Filamu inaanza, tunakutana na mwamba mmoja akitembeza kichapo cha kwenda. Huyu mtaalamu anajulikana kwa jina la Danny. Danny ambaye alikuwa anamilikiwa na bosi mmoja wa kihalifu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Bart. Bart amemlea Danny tokea akiwa mtoto mdogo na kumpatia mafunzo ya hatari ya kuweza kupambana pasina kurudi nyuma, lakini licha ya kumpatia mafunzo aliweza kumlea katika mazingira ya kujitambua kama yeye ni mbwa na si binadamu wa kawaida. Na kwa kuwa Bart alikuwa mara nyingi anafanya kazi na wahalifu, hivyo kwa wale wateja wake ambao alikuwa anashindwa kulipa madeni yake kwa wakati, alikuwa anaenda na mtaalamu wetu Danny, na endapo alikuwa akifika pale, yeye alikuwa haongei maneno mengi sana, zaidi anatoa kola ambayo ilikuwepo kwenye shingo ya mtaalamu wetu Danny, na kola hii ndiyo ambayo ilikuwa inamcontrol Danny, kwani endapo ilikuwa ikitoka tu katika shingo yake, yeye katika ufahamu wake alikuwa anajua kwamba bosi wake anamwambia basi shambulia, na endapo kola ikirudi katika shingo yake, basi Danny anaacha kushambulia na anakuwa mtu mpole kabisa. Haya ndio alikuwa maisha ya mtaalamu wetu Danny. Na hali hii ya maisha ya mtaalamu wetu Danny imemfanya kuwa na uelewa mdogo sana juu ya maisha ambayo anaishi raia wa kawaida. Na hata kwenye geto la mtaalamu wetu Danny ambalo lilikuwa linapatikana kwenye chemba ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Bart, kulikuwa hakuna mambo mengi zaidi ya punching bag ambayo mtaalamu wetu Danny alikuwa anaitumia kwa ajili ya kufanyia mazoezi, sababu hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakipenda sana kukifanya mara nyingi. Lakini siku moja Mr. Bart alipoenda kuwadai watu fulani pesa zake, sababu alikuwa anajua triki yake ya kwamba anamtegemea sana Mr. Danny, na Danny alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote endapo kola ikiwa katika shingo yake. Hivyo leo bwana akamuwahi kabla ya kumtoa kola Mr. Danny na kuweza kumtembezea kichapo Mr. Bart cha kwenda. Bart aliweza kujitahidi sana kupiga kelele kumwambia Danny aweze kuwashambulia hawa watu, lakini pasipo mafanikio yoyote. Bart baada ya kujitahidi alifanikiwa kwenda kufungua kola ya mtaalamu wetu Danny, na kilichofuata bwana ilikuwa ni balaa, kwani mtaalamu wetu aliweza kutembeza kichapo cha hatari. Lakini wakati ambao Danny alikuwa anaendelea kutembeza kichapo katika duka hili la vito vya thamani, kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anamwangalia sana mtaalamu wetu Danny. Danny baada ya kumaliza jukumu lake la kutembeza kichapo katika hili eneo, Mr. Bart alienda na laumu njia nzima akilalamika na kumwambia mtaalamu wetu Danny ya kwamba kwa nini hakuweza kuingilia kipindi ambacho yeye alikuwa anatembezewa kichapo. Safari yao bwana iliwapeleka mpaka katika godauni moja ambapo huku na kwenyewe walikuja kudai fedha zao. Na hapa Mr. Bart akaweza kumwachia mtaalamu wetu Danny alamu na kumwambia kwamba sisi tunakwenda kudai fedha zetu, lakini wewe simama hapa, tunakuachia hii taa ambayo ukiona inawaka taa nyekundu ujue kule mambo yamekuwa mabaya, hivyo uweze kuwahi kuja kutusaidia. Watu hawa baada ya kuondoka na kumwacha Danny katika ile sehemu, hii sehemu bwana kulikuwa kuna piano nyingi sana, na kwa kuwa Danny alikuwa anapenda sana piano, hivyo akaweza kusogea kwenye moja kati ya piano na kuanza kuibonyeza bonyeza. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kufanya vile, alifika bwana mmoja ambaye alikuwa ni kipofu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Sam. Huyu mzee bwana alikuwa mtaalamu sana kupiga piano, hivyo baada ya kufika hapa akaanza kulipiga huku akisaidiana na mtaalamu wetu Danny. Danny aliweza kufurahi sana siku hii ya leo, lakini ghafla yule mzee akaweza kumwambia Danny ya kwamba mbona anasikia kama kuna alamu inalia. Hivyo Danny ndio akashtuka yale maagizo ambayo alikuwa ameachiwa na bosi wake, na baada ya kuangalia kwa nyuma aliweza kuona ile taa nyekundu inawaka, hivyo hapa akaweza kuondoka mbio mpaka katika ile sehemu na kukuta bosi wake akiwa amechafuliwa vibaya pamoja na vijana wake. Ebana, hii kitu iliweza kumkasirisha sana Bart siku hii ya leo. Lakini baada ya kurudi katika makazi yake, yule bosi ambaye alikuwa anamwangalia sana Danny siku ile ambapo alikuwa anatembeza kichapo kwenye lile duka la vito vya thamani, aliweza kufika kwa mtaalamu wetu Bart na kumpa dili. Dili lenyewe lilikuwa ni kwamba yeye ni bosi ambaye anafanya kazi ya kusimamia mashindano yanayofanyika underground, na mashindano haya bwana ilikuwa ni kufa na kupona. Hivyo leo alikuwa amekuja kumpa dili Mr. Bart ya kwamba endapo Danny akienda kushiriki hayo mashindano na akashinda, basi atapokea mkwanja mrefu zaidi ya huu ambao anaupata kwa kupitia shuruba nyingi. Bwana Bart aliweza kukubali, hivyo hapa akaelekea mpaka katika sehemu ambayo kulikuwa kunafanyika hii michezo, na baada ya Danny kuingia kwenye mpambano aliweza kushinda kwa kupiga panchi moja tu. Bana Bart aliondoka akiwa na raha nyingi sana siku hii ya leo baada ya kupata fedha kilaini kama vile. Lakini kipindi ambacho alikuwa njiani wakielekea nyumbani, ghafla aliweza kuvamiwa na watu ambao walikuwa na silaha na kuachia majeraha ya kwenda. Lakini hapa tunamuona Danny akifika katika ile sehemu ambapo kulikuwa kuna mapiano mengi, na baada ya kufika hapa alimkuta yule kipofu anayejulikana kwa jina la Sam ambaye alimchukua mtaalamu wetu Danny na kumpeleka mpaka katika nyumba yake kwa ajili ya kumtibia majeraha aliyokuwa nayo. Sam alikuwa na binti yake wa kufikia ajulikanaye kwa jina la Victoria. Waliweza kumkaribisha kwa ukarimu mkubwa sana mtaalamu wetu Danny katika familia yao, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda taratibu, mtaalamu wetu Danny akaanza kujifunza maisha ambayo Binadamu wa kawaida anatakiwa kuishi. Lakini muda wote huu mtaalamu wetu Danny lile kola katika shingo yake alikuwa bado hajalitoa, na hata mtaalamu wetu Sam alivyokuwa anajaribu kulitoa lile kola, Danny aliweza kushtuka sana na kuogopa. Ebana, huyu mwamba japokuwa alikuwa anakaa Ulaya, lakini mpaka muda huu alikuwa bado katika maisha yake hajawahi kuonja ice cream. Hivi leo bibie Victoria aliweza kumchukua Danny mpaka katika jumba la ice cream na kuweza kumtoa ushamba mtaalamu wetu Danny kwa mara ya kwanza. Kipindi hiki ambacho mtaalamu wetu Danny alikuwa anaishi na kina Victoria, sehemu hii kwa kuwa watu hao walikuwa ni wanapenda sana muziki, hivyo hapa akawa anaendelea kujifunza piano, na kupitia muziki huu wa piano mtaalamu wetu Danny akaanza kuvuta kumbukumbu za maisha yake ya nyuma, na kwa mbali akaanza kama vile kukumbuka kwamba mama yake naye alikuwa ni mpiga piano mmoja mzuri sana, na hii huenda ikawa ndiyo sababu ya mtaalamu wetu Danny kupenda sana piano. Danny pamoja na Victoria, watu hawa bwana, ikaendelea kuwa na ukaribu mkubwa sana, na leo hii bibie Victoria kwa mara ya kwanza anafanikiwa kutoa kola ambayo ilikuwa kwenye shingo ya mtaalamu wetu Danny. Baada ya wiki kupita na miezi, leo hii mtaalamu wetu Sam anamwambia Danny ya kwamba wapo katika mji huu kuweza kusubiri bibie Victoria aweze kumaliza masomo yake, na baada tu ya bibie kumaliza masomo yake basi atarudi New York City, sehemu ambayo alikuwa anaishi zamani. Hivyo hapa akamwambia mtaalamu wetu Danny, kwa kuwa hauna familia, hivyo tunakukaribisha rasmi na wewe uwe mwanafamilia wetu, na kama utahitaji basi tutaondoka wote kuelekea New York City. Danny kwa sasa alikuwa tayari ameshazoea maisha ya uraiani, na hata kwenda kufanya shopping alikuwa anakwenda yeye mwenyewe. Na leo hii bwana, kipindi ambacho alikuwa anatoka kufanya shopping, ghafla aliweza kukutana na moja kati ya kijana wa Mr. Bart. Mtaalamu huyu aliweza kumwambia Danny ya kwamba hakika Bart anakutafuta kila pembe ya nchi hii. Hii iliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Danny, sababu yeye alikuwa anatambua kwamba Bart katika ile ajali ya siku ile alikuwa amepoteza maisha. Danny aliweza kuongozana na huyu kijana mpaka kwa Mr. Bart, na baada ya Danny kufika kwa Mr. Bart, cha kwanza aliweza kumuuliza kama anamfahamu mama yake mzazi au la. Bart alikataa na kumwambia Danny ya kwamba yeye aliweza kumwokota mtaani akiwa hajielewi na hakuna mtu akuweza kumpa msaada, hivyo hapo akaamua kuweza kumchukua na kumlea na kumpa mafunzo ya upiganaji mpaka kwa muda huu. Baada ya pale, mtaalamu wetu Bart akampa tena kola mpya mtaalamu wetu Danny na kumpeleka mpaka katika sehemu ya ulingo ile ya underground ili aende tena akapige mkwanja kama mwanzo. Lakini baada ya kufika hapa, Danny aliweza kumwambia mtaalamu wetu Bart hawezi tena kupigana na watu na hahitaji kuweza kuwaumiza raia. Bart alivyoona Danny analeta ubishi mbele za watu, alibidi aweze kumsukuma katika ulingo, na Danny kwa kuwa alikuwa hahitaji kuzuru watu, hivyo hapa akaanza kujitetea dhidi ya hawa wapiganaji wanne. Lakini pindi alipoona mambo yamezidi kuwa magumu, aliweza kuwakalisha watu wote wanne, lakini Bart hakuweza kuridhika, hivyo hapa akawa anamwambia Danny aweze kuwaua wote. Na baada ya Danny kuweza kukataa kufanya kama vile Bart alivyokuwa anamwelekeza, Bart aliamua kutoa bunduki yake na kumuua yule mpinzani pale pale. Hii iliweza kumkasirisha sana mtaalamu wetu Bart, na baada ya kurudi nyumbani aliweza kumfungia Danny katika kile chumba chake. Lakini Danny bwana, leo hii alifanikiwa kutoroka katika ile sehemu na kwenda kwenye ofisi ya Bart. Baada ya kuweza kutafuta baadhi ya picha, alikutana na picha ambayo ilikuwa ni ya mama yake, na picha ile pindi alipoenda kumuonyesha mtaalamu wetu Bart, aliweza kumwambia kwamba kweli ninamfahamu huyu mwanamke, lakini kiukweli mama yako alikuwa ni kahaba ambaye amepoteza maisha muda mrefu sana. Danny akiwa na huzuni na machungu mazito aliamua kutoroka katika hili jumba la mtaalamu wetu Bart na kuelekea kwenye nyumba ya yule kipofu ajulikanaye kwa jina la Sam. Danny baada ya kufika kwa mtaalamu wetu Sam aliweza kumwelezea sehemu ambapo alipokuwa, lakini pia akamwambia kwamba nimeweza kupata picha na picha hii inasemekana ya kwamba mama yangu alikuwa ni kahaba. Kutumia ile picha ambayo alikuwa nayo mtaalamu wetu Danny, Samu pamoja na Victoria walifanikiwa kutambua chuo ambacho alikuwa anasoma mama yake na Danny. Hivyo hapa akaweza kuelekea mpaka katika hiyo sehemu ili wakaone kama anaweza kupata chochote ambacho kitawasaidia kuweza kutambua mama yake Danny kwa sasa yuko wapi. Kwa msaada huu Danny alifanikiwa kurudisha kumbukumbu zake, na hapa anakumbuka ya kwamba kumbe mama yake alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha music, na kwa kuwa alikuwa hana uwezo wa kulipia masomo yake, hivyo hapa alikuwa anapata msaada wa kifedha kutoka kwa Bart, na yeye alikuwa anampatia ngono. Lakini siku moja mama yake aliweza kumficha Danny katika kabati baada ya kumuona mtaalamu wetu Bart yuko mlangoni anahitaji kuingia ndani. Na baada ya Bart kuweza kuingia ndani, alikuwa anahitaji kupata penzi kwa nguvu, kitu ambacho kilimpelekea mama yake Danny kuweza kumpiga Bart kichwani kwa kutumia chombo cha maua. Kwa kitendo hiki mtaalamu wetu Bart aliamua kumpiga risasi pale pale mama yake na Danny, na kwa kuwa Danny alikuwa anashuhudia kile kitendo, baada ya kuweza kutoka mle ndani na kuhitaji kuweza kumvamia Bart, hapa ndipo mtaalamu wetu Bart alipoamua kumchukua Danny na kwenda kumlea. Na hivi tunatambua kwamba kumbe mtu aliyeweza kusababisha kifo kwa mama yake na Danny alikuwa ni mtaalamu wetu Bart. Ebana, leo mtaalamu wetu Bart akaingia mtaani kwa ajili ya Kumtafuta Danny, na kipindi ambacho Samu pamoja na Danny akiwa na Victoria wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuondoka, Danny alifanikiwa kuliona kundi la Bart likiwa linahitaji kuingia ndani. Hapa ndipo mtaalamu wetu akaweza kumficha Samu pamoja na Victoria, kisha yeye akaenda kupambana na hiki kikosi. Hakika aliweza kuwatembezea kichapo cha mbwa mwizi na kuweza kuwakalisha watu wote, na kisha akabaki na mtaalamu wetu Bart. Ebana, leo Danny aliweza kumtembezeshea kichapo Bart pasina huruma, lakini Samu aliweza kutoka ndani na kumzuia Danny asiweze kumuua Bart, kwani akiweza kufanya hivyo basi inaweza ikamletea matatizo. Lakini Bart yeye aliendelea kuongea maneno ya kashfa na kumwambia Danny ya kwamba siku zote ataendelea kubaki kuwa mbwa. Hapa ndipo mtaalamu wetu Samu akaamua kuchukua chombo cha maua na kumpiga nacho Bart na kumwacha akiwa amezimia. Baada ya muda kupita, Danny pamoja na Samu wakiwa katika ukumbi wa Carnegie Hall, na Victoria leo hii alikuwa anafanya performance ya upigaji wa piano, na pindi mtaalamu wetu Danny alivyogundua ya kwamba Victoria anapiga mziki ambao mama yake mzazi alikuwa anaupiga kabla ya kupoteza maisha kipindi ambacho alikuwa mtoto mdogo, hakika Danny chozi la furaha liliweza kumtoka. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu ya Danny the Dog, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.